Kwa majina mimi ni Walter kutoka Kisii. Mimi ni yule wa Matiang'i kutoka saa hii mpaka mwisho na hatutoki hapo. Sasa mimi nataka niongee na Wakenya mahali muko, sana sana vijana. Sisi kama vijana mahali imefika, hii nchi lazima tuikomboe na Mheshimiwa Matiang'i. Kwa sababu gani, Bwana Spika? Hii nchi hatutaki wale watu ambao wanatuuzia ukabila.
Asiseng'we pesa. Asiseng'we. Ha?
Hatutaki siasa ya kugawanya Wakenya.
Sani bwana dhi bedo bilionea mbele ng'ato kawuono.
Bwana Spika, mimi nataka nionye watu ambao wanapiga siasa ya ukabila.
Ukabedo bilionea.
Raundi hii tumeamua kuwa tutaleta kiongozi ambaye anakuja kupeleka Kenya mbele pasipo na ukabila.
Na, nafuata usi ndio. Nafuata usi ndio. Hakuna. Sapika na, nafuata usi ndio.
Bwana Spika, mimi nataka niongee hapa, Bwana Spika, na niongee na watu wasikie.
Nani? Ni nafuata kidogo kidogo tu.
Tumezoea,
Kidogo tu. Nafuata wewe nani? Kidogo tu. Nafuata nani? Wewe ndio kabila ndogo kidogo. Ati?
Unanifuata.
Nakufuata. Sasa nifuata wewe. Kisii, ongea.
Ati nifuate?
Bwana Spika, mimi nataka
Si wewe unanifuata.
Nani piga kura hapo?
tumalize hii siasa ya mambo ya broad based government.
Hakuna Mkisii na hakuna Masai Nairobi hata kwa kwenu.
Kwa sababu gani, Bwana Spika? Hatuwezi kuwa na uchaguzi kila wakati. Tukimaliza uchaguzi broad based, tukimaliza uchaguzi handshake.
Kabla ndogo kwanza.
Hiyo siasa ndio tunataka tukumalize na Mheshimiwa Matiang'i. Kwa sababu gani? Wewe unashindwa kura, unashindwa kura kila mwaka, kila miaka nenda, unakuja na mlango ya nyuma. Hii hatutakubali wakati wa Matiang'i kabisa. Kila mwaka wewe ni handshake, kila mwaka wewe ni handshake, na wewe ndio umechangia hii Kenya mahali imefika. Alafu unatuambia mambo ya dialogue. Dialogue gani? Na kila wakati simupee pia wengine nafasi wa kufanya nini, waongoze Kenya. Ruto aliingia uongozi, sisi ndio tulimpigia kura kabisa, mkakuja mkashindwa. Saa hii mnanyemelea hapo, mnasema sasa nyinyi ndio mko ndani na mko ndani na mkupiga kura. Sasa mko ndani hache. Mimi nataka niambie Wakenya, Matiang'i anakuja kumaliza mambo ya broad based, mambo ya handshake. Hiyo hatutakubali kwa serikali ambazo zinakuja, kwa sababu hiyo ndio inarudisha Kenya nyuma. Wewe unashindwa kura, unakaa miaka 2, unatafuta namna ya kuja kwa serikali, unasema broad based. Unakuja unaanza mambo ya dialogue. Dialogue kitu gani? Dialogue ndio tunakula kwa meza. Sisi tunasema na tuna hapa hapa mambo ya handshake, mambo ya broad based hatutataka kwa serikali ya Matiang'i. Na hiyo ndio nataka vijana washikane kwa amani, hawa watu tupeleke nyumbani. Thank you very much.
Hakuna mada umeongea wewe.
Haina shida.
Na Matiang'i hatapita.
Basi Mr.
Na hivi ndio mtaanguka na huyu Matiang'i.
Speaker, asante sana kwa kunipea hii nafasi. Mimi naongea tu machache. Jambo la kwanza naanza na kusema hivi.
Baruk Kibet.
William Samoei Ruto ni president mzuri sana katika hii jamii yetu ya hii Kenya yetu hii. Hatujawahi tangu tusaliwe kuona president mzuri kama huyu. Wengine wanatuambia ati sisi tunatumia helmet kwenda kwa Ruto. Mbona tusitumie hii helmet kwenda kwa William Samoei Ruto na vile Ruto anafanya kazi namna hii? Saa hizi vijana wanaajiriwa kazi wa 300 tena inaongezwa 300 tena ingine 300. Haki ya Mungu, si mtu anafanya kazi. Saa hizi climate change, vijana wako pale wanafanya kazi. Wengine wanasema ati William Ruto ataiba kura 2027. Mimi nataka niambie nyinyi, Ruto haishi iba kura 2027. Ruto anashinda, anapiga hao watu 10-0. Mimi nataka niwaambie, kwani hauwezi piga hesabu? Mtu alienda shule akakula shule, amelala shule na hujui kupiga hesabu. Jameni, William Samoei Ruto ako na kura milioni 7 yenye alikuwa naye yenye alishinda naye last. Alafu hii ya Raila yenye ilipita chini ya maji iko milioni karibu 9. Sasa William Ruto anashinda na 15 million. Sasa hii mtu mwingine mwenye anajifanya ati 4 million whatever, hebu angalia mikutano zote za William Samoei Ruto. Wewe mtu mwenye uko na akili na uende uangalie watu wenye walikuwa kwa hiyo mkutano. Na mimi nashukuru sana Mheshimiwa William Samoei Ruto kwa sababu uliangusha ingine inaitwa Wamunyoro kutoka huko juu. Siku hizi sisi tunachezea hiyo kama doli. Mr. President, kama kuna kitu ulifanya ni kitu mzuri sana yenye ulitufanyia, na hiyo saa hii inapiga TikTok kama mimi saa hii hapa. Mr. President, saa hii tunasema wewe ni kumi bila break, kwa sababu wakati mlikataniana hapo na William Samoei Ruto mkaingiana box hapo mkaingizana mpaka mkapelekana huko State House, sisi hatukuwa wetu, mlichukua mkaweka kwa wheelbarrow mkateremsha huko chini, mkaenda mkamwaga huko ati na wheelbarrow.
Mkampeleka huko Bondo. Sasa wetu wako Bondo mnasema huyu wenu mwenye ako hapa ati ni mubaya. Kelele yenye mimi nasikia hapa hivi, mimi nataka niulize hii watu. Hii kelele ni utamu mnasikia ama ni uchungu utamu? Kwa sababu hii kelele tunasikia tu mwiny wai mwiny wai kitchen mwiny wai jikoni mwiny wai kila mahali mwiny wa uwanja. Sasa mtueleze, ni utamu uchungu mnasikia ama ni uchungu utamu mnasikia?
Ongea nini
Kwa sababu hatutaweza kusikia hii sauti na mtuelezee hii sauti ni ya nini. Mr. Speaker, wakati Uhuru Kenyatta alituletea vituko hapa katika hii Kenya yetu, akipandisha uchumi, ushuru kila saa, aliacha unga ikiwa shilingi 300. President William Samoei Ruto amekuja ameteremsha unga from 300, saa hii ni 96 sijui ama ni pesa ngapi?
9600.
Eh? Huyu ni president mzuri sana bwana.
700.
Saini 600.
Mafuta sijui ilikuwa whatever, ilikuwa imepanda juu, saa hii imeteremka chini, sijui inaretia pesa ngapi, karibu 180.
Masaa 90.
Hii Kenya inakuwa mzuri bwana, na William Ruto anatengeneza hii Kenya. Nikimalizia Mr. Speaker, ngoja nimalizie maneno.
Maliza maneno. Farouk Kibet, maliza haraka haraka.
Farouk Kibet.